Kama ambavyo ni maelekezo ya serikali, tunatekeleza siku ya usafishaji duniani kama inavyojulikana World Clean Up Day, na leo tumepata bahati ya kuja eneo hili la Tumbuju kufanya usafi wa pamoja. Eneo hili la Tumbuju ni makazi ya muda ambayo ni makazi ya wavuvi ambazo wanafanya biashara zao za uvuvi, lakini pia kuuza samaki. Ni eneo hili lina watu wengi na ikaonekana kama halmashauri tupange eneo hili liwe ni utekelezaji wa hiyo siku ya usafi duniani. Na leo tumeweza kubahatika kufika hapo kwa kukutana na viongozi mbalimbali, kwa maana viongozi wa wilaya, viongozi wa kata na viongozi wa vijiji, lakini pia na wadau ambao tuko nao hapa. Lakini kwa bahati ya kipekee leo tulikuwa na kikundi cha kijamii ambacho kinajulikana kama Takataka Dampo. Tumeweza kushirikiana vya kutosha, tumeokota takataka katika fukwe hizi za bahari eneo hili la Tumbuju, kijiji cha Chunguruma, kata ya Ndagoni. Kwa hiyo nimefarijika kwa kushirikiana na wananchi hawa katika kutekeleza hili swala la usafi. Lakini ikumbuke kama halmashauri tumepanga kutekeleza siku hii ama maadhimisho haya kwa muda wa siku mbili. Kwa maana leo tuko Tumbuju, lakini pia kesho tarehe 21 itakuwa ni kilele, tutafanya eneo la Kilindoni kwenye soko la Kurungeni. Tutakuwa na viongozi wa kiwilaya, lakini pamoja na mgeni rasmi tumepanga kuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, tutakuwa nao pamoja. Tutaanza na mazoezi ya jogging, lakini baadaye tutaendelea na zoezi la usafi maarufu sana tunaita ni soko mjinga, lakini soko liko hapo eneo la Kurungeni. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kushiriki kwa pamoja kuweza kuifanya Mafia yetu iwe salama, na kama tunavyojua kwa kipindi hiki tunatekeleza pia mradi wa mtu ni afya. Afya ya mtu inaanza na yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusibaki nyuma, tuhakikishe kila mtu anatekeleza zile afua za afya na kuhakikisha afya za wanamafia zinaboreshwa, kuepukana na magonjwa milipuko na magonjwa mengine. Kama tunavyojua haya magonjwa yanaenda kupunguza kipato, lakini pia muda wa kutafuta kuongeza kipato cha kifamilia na mtu mmoja mmoja paka na cha kiwilaya kinaenda kupungua. Kwa hiyo tuendelee kupambana kuhakikisha afya zetu zinakuwa safi na salama kwa kufanya jambo kama hili la usafi.
Naitwa Abdu Amrani, mwenyekiti wa Takataka Dampo Group. Niko hapa katika maadhimisho ya siku ya usafi duniani tarehe 20 Septemba katika eneo la Tumbuju Pwani. Tumekuja hapa kwa pamoja, tumeshirikiana na ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mafia kufanya usafi. Tunashukuru kwa wananchi wote, ofisi ya kijiji BMU kijiji cha Chunguruma, ofisi ya kata Ndagoni, wanakijiji wote wa Mafia, lakini kwa sapoti kubwa kutoka kwa halmashauri ya wilaya ya Mafia kwa kufanikisha tukio hili. Tukio limekuwa poa, tukio limekuwa zuri la kupendeza. Kwa pamoja tumefanikiwa kukusanya taka zaidi ya tani 1. Kwa pamoja tumefanikiwa kujumuisha zaidi ya wananchi ama washiriki zaidi ya 80 katika tukio hili. Kwetu sisi ni jambo la kufurahisha, kwetu kama wadau wa mazingira na wadau wa taka ni jambo la kuvutia sana.
Naitwa Ashura Juma na ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Tumbuju Pwani. Na natoa shukrani kwa viongozi wangu wote wa wilaya. Natoa shukrani kwa viongozi wangu wa kata na wa kijiji pia. Na pia natoa shukrani kwa wale viongozi wa BMU kwa kuhamasisha siku ya usafi duniani. Na hapa shukrani pia vijana wa Takataka Dampo kwa kujihusisha na hili zoezi, kwa kuhamasishika vizuri watu na watu wamepokea hili zoezi. Lakini pia natoa angalizo kwamba tusijisahau kusema kwamba leo ndio iwe mwisho wa hii siku ya usafi. Naomba iendelee mpaka tarehe za siku za mwisho wa mwezi, nazo pia tuende kwenye usafi, tujumuike wote kwa pamoja.
Haji Msoso ni afisa afya wa kata hii ya kata Ndagoni ambayo inapatikana kijiji cha Chunguruma na eneo la hili Tumbuju. Leo kama inavyojulikana ni kidunia ni siku ya usafi duniani, ambao kwa leo hii sisi tupo maeneo ya Tumbuju katika zoezi la kushiriki swala la usafi wa maeneo ya fukwe na makazi ya binafsi, lakini na maeneo ya biashara. Wamewashukuru viongozi kutoka wilayani kwa kuja kushiriki zoezi nasi pamoja, lakini wametoa wito kwamba zoezi hili liwe endelevu, kwa maana kwamba tayari wameshaona ni umuhimu wa usafishaji wa eneo hili, kwa maana kwamba ni maeneo yakiwa safi wanakuwa salama katika swala zima la magonjwa ya ambukizayo yatokanayo na milipuko ya kutokana na mazingira kuwa machafu. Kama ni afisa afya wa kata hii, nimeamua Kurudi tena katika mwezi 27 ambao kwa mazingira ya Kiarabu wenyewe wavuvi wanasema ni itakuwa ni bamvua, ambao watumiaji wengi wa maeneo haya watakuwepo na wao wako tayari kushiriki katika zoezi hilo ili kampeni ya usafi wa mazingira iwe inafanyika mara kwa mara.
Pia nawashukuru viongozi kutokea ngazi ya wilaya, tarafa, kata, vijiji hadi vitongoji kwa mahudhurio yao mazuri sana kwa kuja kuadhimisha siku hii ya leo ya siku ya usafi, siku ambayo inajulikana kitaifa na kiulimwengu kwa ujumla. Pia nawashukuru viongozi wetu wale ambao wanaosimamia masuala mazima ya usafi, ambao wanasimama katika nafasi nyeti, nafasi muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Lazima
Tunashukuru kwanza kwa kuja kwa uongozi wa wilaya kwa kuja kufanya usafi huu katika fuko zetu za pwani, katika maeneo yetu ya mabanda yetu ya hoteli. Kwa hivyo tunaomba hizi kazi ziwe endelevu. Tunajitahidi sana kwamba kila siku tuwe na usafi hapa, lakini baadhi ya watu wanatukorofisha kuendelea kufanya usafi. Tunaomba viongozi wa bwana afya wa kata pamoja na mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji tutoe ushirikiano. Mimi nimeangalia kwa mazingira yangu hawa mpaka watiwe adabu ya faini. Tusipofanya hivi sisi kila siku tutakuja kutukana na viongozi. Maana wakija viongozi maana yake wanashuka hapa mwaloni. Kwa hiyo tunaonekana sisi mazingira yetu yanakuwa machafu. Maana yake tupate kuendelea tuwe na usafi wa mazingira. Tunakula mahotelini sisi, tunabahatisha kwa uwezo wa Mungu. Mimi saa nyingine nakaa hata choo siku mbili sipati kwa sababu ya vyakula vichafu. Kwa hivyo usafi unatakiwa kwenye mazingira, watu wawe na maji safi, watu wawe na kila kitu. Kwa hivyo ndio hivyo. Na tunashukuru hili zoezi lisiwe la leo tu. Tujiwekee wenyewe kufanya usafi katika mazingira yetu, tunakofanyia shughuli zetu. Tukifaulu kwa hilo, tunaomba tutaendelea vizuri. Na tunaomba viongozi msitutupe sana, mnakuja kuja kutuonaona wanafanya usafi au wana nani, kama wanafanya usafi muwe mnakuja. Kama viongozi hawajibiki, nyinyi ndio mnatakiwa. Kwa nini wewe hapa, wewe uko hapa, hawa wanatupa takataka? Mtendaji, mwenyekiti, nani? Kwa sababu wao ndio viongozi, sisi ni wafuataji nyuma. Kwa hivyo tunaomba kwa hilo lazima wawajibike, na nyinyi viongozi wa wilaya muwe mnatutembelea hata siku moja moja. Pana usafi hapa Mwaloni, pana usafi kule, pana usafi, mtembee. Maana yake hawa wapate motisha.